Yamezunguka, yanashangilia kama vile goli limefungwa. Nikasema mapepo yanashangilia nini? Kitu gani kinayaburudisha? Wakati tumekaribia, nilipotazama katikati ya ile mduara, naliona kitu mfano wa jukwaa. Ni jukwaa, si la tofali, moto umetengeneza shape kama ni jukwaa.
Amen.
Jukwaa la moto. Katikati ya ule moto nalimuona mwanadamu, mtu aliyezaliwa kama ulivyozaliwa, ameishi kama ulivyoishi.
Amen.
Oh, roho yangu iliuma, sikuamini. Yuko ndani ya moto, alafu pepo moja lilitoka chini kama hivi, ninaambia mapepo ngoja linaenda kuonyesha show. Pepo lilianza kurukaruka, linapanda pale kwenye jukwaa. Pepo alipofika limnyakua yule mwanadamu kama ananyakua kuku. Ndio maana nilisema jana, unaweza ukafuga majini akakutii leo, shetani anakudanganya, anakuhadaa kufa uone mapepo hayo hayo yatakavyokutesa.
Amen. Amen.
Utakuwa unaambia nilikuwa bosi wenu duniani, nilikuwa bosi wenu duniani, mbona leo mnanitesa? Watakucheka, ha, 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 ha. Tulikuwa tunakudanganya. Tungekupataje tusipokudanganya? Tungekupataje?
Sema mama.
Pepo alimchukua yule mwanadamu kama unachukua kuku, akamfanya katanua hapa katikati, alimgawa vipande viwili, akamfyeka, alifyeka katikati, sha damu iliyoruka na kumwagika, machozi na kilio cha yule mtu. Niliweka mikono yangu, kilio changu kiliongezeka mara mbili. Nikasema, Mungu, kwa nini ukatengeneza mahali pabaya kama hapa? Akasema, sikutengenezea mwanadamu, wanadamu wanajileta wenyewe, wanadamu wanajileta wenyewe. Nenda ukawaambie wasipobadilika sina namna, na watakuja mahali hapa, wote wanaelekea hapa. Kawaambie wafuga majini, kawaambie watu makanisani, kawaambie wanenguaji makanisani, wanafanya kanisa la Mungu kuwa kama kasino, kanisa kuwa kama ni disco.
Amen. Amen.
Waambie wanakuja mahali hapa.
Sema mama. Amen. Amen.
Tunaweza kubadilika.
Ndio.
Je, unaweza kukubali huruma ya Mungu? Mbona njia ya kuokolewa imetolewa? Mbona msaada umetolewa? Rais akitangaza msamaha kwa wafungwa, mfungwa anakataja kutoka, nasema mimi napenda kukaa jela, mimi napenda kukaa jela. Tunaweza kubadilika. Ni saa ya toba, ni saa ya toba. Watu wa Kilimahewa ni saa ya toba, watu wanadamu ni saa ya toba, ni saa ya toba, ni saa ya toba, ni saa ya kugeuka.
Amen. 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 Amen.
Leo kama mtu atasikia sauti yake, asifanye mgumu moyo wake. Mungu atakusaidia ukiamua. Huwezi kushinda dhambi mwenyewe, huwezi kushinda dhambi.
Ndio.
Umetolewa na Mungu ndani ya Kristo Yesu. Kwa maana yake kwamba kama uwezo kushinda dhambi umetolewa, ukifa huwezi kumwambia Mungu, Mungu mimi kwa kweli ulevi ulinishinda. Atakwambia siri ya ulevi nilileta, ulikataa mwenyewe. Ni Mungu kuacha uchawi nilishinda, atakwambia siri ya uchawi nilileta, ulikataa mwenyewe. Kuacha uzinzi nilishinda, atakwambia nilileta suluhu, ulikataa mwenyewe. Utawajibikia matendo yako.
Amen.
Kama mtu atasikia sauti yake, kama mtu atakuwa tayari kusikia onyo, neema iko, msamaha uko, msamaha uko, msamaha uko, kusamehewa kupo.
Amen. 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 Amen.
Haijalishi umefanya uovu baya kwa kiwango gani, haijalishi umetenda ubaya kwa kiwango gani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Mwanadamu unapokufa unasimama mbele za Mungu kama kiumbe. Maana rais wa nchi akifa anahitaji kuokoka. Kama atakufa katika uovu, mbinguni hawezi kufika mbele za Mungu kusema unajua, mimi naitwa mkuu wa majeshi, mimi ni rais wa nchi, mimi ni waziri, mimi mwanadamu anaitwa binadamu. Kama wangesikia sauti hii katika jina la Yesu, ninawaombea kwamba Mungu asaidie kwamba kila mtu aweze kubadilika.
Amen.
Vyeo ni vya duniani. Unaweza kuwa ni kiongozi wa serikali ama ni kiongozi kwenye mtaa wako, ama una heshima fulani unayo.
Amen.
Ukifa hiyo heshima hauendi nayo popote, unaiacha.
Amen.
Kiti kizuri cha kuzunguka ofisini, ukifa unakiacha, atakuja kukalia jirani yako.
Watakaa wengine. Fedha unacho kifa saa hii, wanauliza una shilingi ngapi zimebakia, maana yake hauendi nazo popote.
Amen.
Tumia busara, tumia uamuzi Mungu aliyoweka ndani yako kwa busara. Chagua uzima, chagua uzima, chagua uzima. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Tunaweza kuokoka kuzimu, tunaweza kuokoka na hukumu ijayo mbaya. Hakuna mwanadamu anaweza kaelezea na kutia moyo. Usiondoke, tukimaliza ni kipande kidogo cha dakika kama 4 tu. Mtu amejaribu kidogo, huwezi kuelezea uhalisia wake kidogo, kwamba hebu niwasaidie wanadamu, yamkini wakaelewa napozungumza pakoje. Ni dakika 4 tu, hazichukui muda. Tukimaliza kitakuwa ni eneo la kwanza kuonyesha. Utaona labda utaamua kugairi, labda mtu mmoja ataamua kubadilika kwa ajili ya faida ya roho yake.
Maneno ya Mungu yanasema, Petro akawaambia,
Karibu. Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe
tubuni mkabatizwe
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu,
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho. Marko 1:15.
15 maandiko yanasema, Marko 1:15, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
Wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni na kuiamini Injili.
Tubuni na kuamini Injili. Rudia, soma tena Mathayo 3:2.
Amen.
Nimeona kuna watu wanaandika, ndio maana ni kama nitaje. Ukifika nyumbani soma ndicho kilichoandikwa, si ukasema anasoma vya kwake na Biblia yako imeandika hivyo hivyo.
Mathayo 3:2 maandiko yanasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Anaposema kwamba zamani za ujinga alijifanya hazioni, lakini sasa anaagiza watu wote wapate kutubu. Kutubu kwao ni namna gani? Kutubu maana yake kugeuka. Kama nilikuwa naenda magharibi nageuka naanza kwenda kaskazini. Kama uelekeo nilikuwa nimeenda hivi, kutubu maana yake kugeuka, kuacha njia nilikuwa naipita nageuka napita njia sawa sawa. Sasa anasema Petro akasimama akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na ninawaambia wana Kilimahewa, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen.
Dunia tunayokaa itaharibiwa na hukumu ya Mungu.
Amen.
Dunia tunayokaa ina mwisho wake. Mwisho unaijilia dunia. Tunakaa, lakini hii dunia yote Mungu anasema ataifinya. Akishaifinya ataitupa kwenye lile ziwa la moto. Shetani atamtupa humo, watenda dhambi atawatupa humo, na dunia hii tuliyoiharibu ataitupa humo humo.
Ndio.
Tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo, mpate msamaha wa dhambi zenu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, kwa maana wokovu umekaribia, mwisho wa dunia umekaribia.
Amen. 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 Amen.
Dunia tunayoikalia wanadamu itaharibiwa na hukumu ya Mungu.
Amen. Amen.
Wanadamu, dunia tumeiharibu sana, tumeiharibu kwa ubaya mwingi. Aliyeiumba anaiangamiza.
Amen.
Kuwa na hekima kusikia onyo, kuwa na hekima kusikia onyo. Wokovu ni kwa faida yako, wokovu ni kwa faida yako, wokovu ni kwa faida yako, si kwa faida yangu wala kwa faida ya mchungaji. Wokovu ni kwa faida yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.